Sawa, sasa hivi anafuata mshiriki namba TABCO mkwaju 012050.
Mwisho.
Mshiriki namba 50. Karibu sana.
Okay. Ashaanza jongea, namuona kwa mbali kabisa. Anakuja najiamini. Naona wako tayari. Uwanja ni wako mama, karibu.
Habari za wakati huu msikilizaji wa 104.6 DSJ FM. Ifuatayo ni taarifa ya habari inayosomwa nami Lulu Mshandete. Wachimbaji wa madini katika kijiji cha Doda wilaya Nkenga mkoani Tanga wameiomba serikali kuwasaidia mitaji na vitendea kazi vitakavyosaidia kuongeza uzalishaji wa madini hayo. Kilio cha wachimbaji wa madini ya ujenzi Tanga Stone katika wilaya Nkenga wanatoa ufafanuzi wa changamoto ya mitaji na vitendea kazi na hata barabara inayotoa bidhaa hiyo kwenye machimbo hayo kuwa ni kikwazo kikubwa katika kufikia malengo hayo. Akizungumza na wachimbaji hao, Waziri Doto Biteko anawataka wachimbaji kuvuta subra wakati serikali ikiangalia namna bora ya kuwasaidia baada ya mpango huo hapo awali kuvamiwa na wajanja na serikali kuamua kusitisha. Watanzania na wadau wa maendeleo hapa nchini wameombwa kuitangaza Tanzania kupitia fursa za kitalii zinazofanywa hapa nchini pamoja na kutembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria ili kudumisha utalii pamoja na kukuza uchumi wa nchi. Hayo yameelezwa na balozi wa utalii hapa nchini Nangasu Warema alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maonesho ya utalii yanayotarajia kufanyika Septemba 20 hadi 22 mkoani Iringa. Na zifuatazo ni habari za kimataifa. Serikali ya Uingereza imejitetea mbele ya mahakama ya juu ya nchi hiyo ikisema uamuzi wa Waziri Mkuu Boris Johnson kuahirisha vikao vya bunge wiki chache tu kabla ya nchi hiyo kujitoa katika Umoja wa Ulaya ilikuwa sawa na haikwenda kinyume na sheria. Leo ni siku ya pili katika siku tatu ambazo mahakama inasikiliza kesi hiyo ya kihistoria inayoweka kwenye mizani nguvu ya bunge na mamlaka ya serikali, wakati ambapo tarehe ya Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya Oktoba 31 ikikaribia na kuleta mihemko ya kiuchumi na kisiasa. Wakili wa serikali James Eddy amesema kuwa mahakama ya chini ilikuwa sahihi kuamua kwamba uamuzi wa Johnson ulikuwa suala la juu kisera na kisiasa na si kisheria. Na sasa ni habari za michezo ambapo timu ya Manchester United inatumai kumshawishi mchezaji wa kiungo wa kati mwenye umri wa miaka 26 Paul Pogba kusaini mkataba mpya. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uingereza Jesse Lingard mwenye umri wa miaka 26 na mchezaji wa kiungo wa mbele wa miaka 17 anaichezea timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21 Mason Greenwood pia wameorodheshwa kwa mikataba mipya. Mashabiki wenye hasira wa Real Madrid wametaka Zinedine Zidane afutwe kazi kama meneja wa timu hiyo baada ya Paris Saint-Germain kuitandika kichapo cha mabao 3-0 kama mchezo wa kwanza wa kundi A kwenye ligi ya mabingwa Ulaya. Nchini Italia, taarifa zinaeleza kuwa klabu ya Juventus imekataa fursa ya kumsajili Dani Alves msimu huu wa joto kabla ya mlinzi huyo mwenye miaka 36 kujiunga na Sao Paulo katika uhamisho wa bure. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DSJ FM. Kwa taarifa zaidi usikose kujiunga nasi saa 10 kamili alasiri. Ulikuwa nami Lulu Mshandete, nikutakie vipindi vyema vinavyofuata.
Asante, kipindi changu ndio kinafuata. Hakikisha unachukua script zako unaondoka nazo naingia mjengoni.
Lulu, unaogopa? Mbona wakati unasoma habari ulikuwa una hema alafu hujarelax kama unaogopa kitu? Alafu wakati unaanza vituo vya kusomea habari kwa madini hayo, yani hata kama ulikuwa una sita sita fulani, vituo yani haviendi vizuri vya usomaji. Huku mwisho ulikuwa unakuja vizuri, lakini mwanzo kidogo ulianza kuharibu, alafu ukawa Pia kuna wakati kuna para moja ulisoma zinaeleza kama unatafuta kitu manake. Sijui hujajiandaa wakati unasoma. Unaipitia habari yako?
Naipitia.
Mara ngapi? Ni hivyo, unatakiwa kabla ya kusoma habari uipitie zaidi hata mara 10 kama una muda. Inaonyesha kama ile habari kuipitia sana, sijui ama ni woga tu wakati wa kusoma hapa ndo finali zinakuogopesha. Hai, hiyo ni pointi yangu ambazo nilikuwa nataka kuchangia katika usomaji wako, lakini una sauti nzuri, unasoma vizuri, ila jitahidi usiwe nervous wakati unasoma habari.
Nimependa kwako kitu kimoja tu kwamba uko kwenye swala zima la creative uko vizuri, umeniingizia na habari za sports, ni kitu kizuri, umeingiza ubunifu fulani ambao tunakuwa tunahitaji muda wote. Sema tu kama ambavyo umezungumza madam kwamba pumzi pia inakuwa imekupa shida. Nimeona hapo pumzi huna, imekufanya mpaka wakati mwingine yani unasema da, bora nimalize mapema nisepe, maana hii hali ni ngumu. Na hii ni finali, tanyoka tu hapa. Sio easy, ni yes Liga. Sawa? Paris Saint-Germain. Yaani unatamka maneno ambayo unamfunga mtu. Yaani usitamke direct. Ukitamka direct obvious utakosea. Ukikamia, yaani ile ukitamka Paris Saint-Germain obvious utakosea. Paris Saint-Germain. Yaani unaingiza ndani maneno yao. Unajua maneno ya Kifaransa, Kihispaniola ni maneno ambayo hayatoki yote kwa pamoja, yana banwa fulani hivi. Kwa hiyo maiki ndio hivyo, inakupa shida kidogo kukaa vizuri. Nafikiri labda kwa sababu ya pressure, yote ni pressure tu, lakini mimi najua uko vizuri, una sauti nzuri ya kusoma habari. Naona leo umeenda vizuri vile ambavyo tulivyozungumza mara kwanza, leo umeboresha tena kingine. Kwa hiyo naona kwamba uko vizuri.
Lulu Peter Mshandete. Unajua unapokuwa unasoma habari ni kwanza habari ni kitu kikubwa sana, na ndio maana sasa hivi TCRA ukifungua kituo cha habari bila habari bado kituo cha habari, kwa hiyo huwezi kupitishiwa, huwezi kupitishwa. Ianze habari ndio mengine yatakuja. Ndio maana kiitwa chombo cha habari, sawa, sio chombo cha maharage, sio? Naelewa vizuri. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba habari ni kitu kikubwa mno kuliko mnavyofikiria. Maana yake ni kwamba habari kama ukisoma zaidi ya mara 5 mpaka mara 6, hata kama utakuwa na wasiwasi, obvious utakaa tu sawa, na wasiwasi wako inawezekana pia usionekane. Lakini kama umeipitia mara moja au hujaipitia kabisa, lazima utakwama kwama, kwa sababu kuna vitu vinakupitia vipya. Sio naelewa vizuri, hasa kwenye majina na mambo mengine kadha wa kadha. Mbaya zaidi kwenye habari au kwenye kitu chochote kwenye utangazaji, kukosea jina la mtu, hiyo ni defamation, ni tatizo. Na ndio maana nasema mara nyingi hata waandishi wanashauriwa kwenye jina, bwana, hebu andika jina lako. Sio unaitwa nani? Nicholas, utaandika Nico, utaandika Nico, sijui Nico au Nicholas. Inatamkwa amekosea, lakini akuandikie, na ikiwezekana pia muombe akwambie inavyotamkwa. Ndio maana kuna tape recorder. Jina lako jitambulishe, jina nani? Kwa atajitambulisha na utampa karatasi aandike, kwa sababu kama ni TV wataliona jina pale, watu watasoma umeandika vizuri na mmetamka vizuri. Kwa hiyo habari ni kitu very serious, sio kama ambavyo mnachukulia. Hiyo habari kama ungekuwa umepitia zaidi ya mara 5 usingekosea, kwa sababu wewe una sauti nzuri sana ya habari, nzuri mno, sijui unajuaga hivi, unafahamu hilo? Una sauti nzuri sana na hata matamshi unajitahidi vizuri sana, ila kitu ambacho nagundua, hiyo habari umetudanganya, hujapitia zaidi ya mara 2, japo leo ni finali, ilibidi upitie hata mara 15 hata mara 10 ili uizoee. Ungezoea yale maneno kwako ingekuwa ni sio mapya, ni maneno hayo hayo. Sawa eh? Hiyo habari yako ilikuwa ni habari ya TV au ya redio? Na ya redio. Sasa kwenye redio si ungeamua tu kufanya kipindi cha michezo kabisa? Ni maana michezo kwenye radio obvious mara nyingi sana huwa ni kipindi. Kama unaamua hard news ni hard news. Tunafanya hard news. Mara nyingi kwenye redio habari ni dakika 10. Hard news. Sawa, michezo inakwenda nusu saa mpaka lisaa zima kwa sababu watu wanapenda michezo. Sawa. Kwa hata michezo kwa ufupi kwenye redio naona bado mara nyingi inakuwa ni kipindi kabisa. Sasa ndio maana mwisho wa siku umetuunganishia hard news na sports news. Mwisho wa siku sport news umesoma kama hard news. Sijui ulijisikia?
Au redio yako inawezekana kufanya kitu kama hicho. Umesoma sports kama unasoma hard news, yani kama unasoma habari is hard. Kwa hiyo unasoma kama unasikiza habari sio za michezo. Mtu wa michezo amesema habari za michezo zina mtindo wake, zina vionjo, hizo viunganishi, kuna mtindo wake tu tunadunda dunda sasa hivi sijui wapi huko. Na sasa hivi katika kunako sio michezo ligi kuu barani wapi si Ulaya, anasema hivyo. Mimi sio michezo sana, lakini kwa mujibu wa mtu wa michezo kuna swag zake. Sasa wewe ulizikosa ukanapiga hard news kwenye sports news, kwa hiyo ukayumba eneo hilo. Sababu ukapia at least uka na kwama kwama kama mara mbili hivi nilikuwa nakusikia, plus wasiwasi plus finali, huku kiwaza milioni 1. Tatizo. Habari ya radio hard news haina sports. Sasa wewe ndio tukasema au radio yake mpya taamua iwe hivyo, maana huwezi jua, au una mpango wa kufungua radio yako ufanye jambo hilo. Au hii hapa mchoro wa moja na zero zake nyingi zinakuchanganya. Au ni news, anasema sio news ya TV, ilikuwa news ya radio, si ndio? Sawa. Kwa hiyo umekwama eneo hilo, hujataka hata kuuliza, hata kuuliza walimu au nani kama jamani nataka nifanye au ungeamua tu bwana mimi nafanya michezo. Kwa hiyo eneo hilo kidogo ukawa umeyumba. Saa 10 ni jioni, alasiri, mchana au asubuhi? Kwa inawasha. Mimi nachekesha au? Hivi mimi nachekeshaga jamani? Mbona muuliza afu anacheka? Sasa mbona umetuambia saa 10 alasiri? Nikanauliza hapa, ina maana jioni huo nakoseaga na wadanganyaga wa Tanzania nini? Ninaposemaga saa 10 jioni. Maana ukasema alasiri, maana usidharau hivi vitu. Sasa vidogo vidogo kumbe nilikuwa ninayumba na mwenyewe. Saa 10 kumbe unajua jioni, mbona umetuambia alasiri? Naam? Tatizo hili. Vituo pia kama alivyosema madam, vituo vyako vya habari vilikuwa vieleweki. Yaani kuna muda una follow vizuri, kuna muda kwenye vituo vya habari unajua kuna vituo vyake. Sasa kuna muda kama una lose, yani kuna sehemu unaenda sawa, kuna sehemu unakosea, kuna sehemu unaenda sawa. Lakini unless otherwise uko vizuri, lakini kubwa tu ni kwamba unaonekana hukuipitia habari yako. Na umetufanyia habari ya redio kama ya TV, umetuunganisha na sports huko, kwa hiyo umetuchanganya tuelewe. Hivyo.